Lengo letu kuu ni kutoa msaada katika jamii zinazotuzunguka. Imekuwa kati ya mikakati yetu kama NBC kutoa misaada mbalimbali hususan katika elimu. Ili kwa mfano hapa Kiriba leo tumekuja kukabidhi mifuko ya simenti 920 ili waweze kukamilisha kama sio kusogeza bweni lao, na yote haya ili wanafunzi waweze kusoma katika mazingira mazuri, maana katika mazingira mabaya mwanafunzi hawezi kushika hata anachofundishwa na mwalimu. Kwa hivyo jamii inazotuzunguka tumekuwa tukitoa misaada mbalimbali, mojawapo ni huu wa leo mifuko 920 ili kuweza uongozi wa shule kusogeza mahali pengine, yani juu zaidi bweni litakapokuwa linaendelea kujengwa.
Ni shukrani za pekee, maana ukizitafuta shule za sekondari ndani ya halmashauri yetu ni nyingi, lakini sisi kata ya Kiriba tumekuwa ni miongoni mwa shule ambazo mmeona ni vema mkaendelea kutusapoti katika shughuli nzima ya maendeleo. Ndugu zangu wa NBC, niwaombe tu kwamba kuwakumbusha kwamba wananchi wa kata ya Kiriba wameamua kwa dhati kuhakikisha kwamba shule yao inakuwa miongoni mwa shule bora ndani ya halmashauri na hata mkoa wa Mara kwa ujumla.
Jina naitwa Madi Manyonyi Maraika, mwenyekiti wa kijiji cha Bwai Kitururu iliko eneo ya shule ya sekondari Kiriba. Mimi ninafurahi sana kwa msaada huu. Ninaomba uwe chachu ya nguvu ya wananchi kuweza kujitokeza kwa wingi kutoa nguvu kazi zao ili simenti iendane na muda uliopangwa kwamba iwe imekamilika, kwa sababu bila kuona hivi nguvu kazi za wananchi na simenti inaweza ikaganda. Kwa hiyo hatutagandisha simenti, tunahakikisha tutapambana kwa nguvu zetu zote ili tusonge mbele, na iwe chachu ya kutoa viongozi bora. Misaada hii isiishie kusoma tu, na baadaye toe matunda bora kwa viongozi watakaotoka shule ya msingi Kiriba.
Mimi nimefarijika sana kwa msaada niliyopata kutoka benki ya NBC. Nilifanya maandiko kama nilivyosema kwenye ufunguzi wangu wakati nazungumza na wananchi pamoja na wanafunzi kwamba nimetumia fursa hii kuandika maandiko baada ya kuwa tuna adha kubwa ya ujenzi wa mabweni, baada ya kuwa wananchi wamejitolea. Mabweni haya yanajengwa kwa nguvu za wananchi, na sisi tukaona tutafute namna ya kusapoti ujenzi wa wananchi katika mabweni haya. Tuliwasiliana na Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mbunge akanipa taratibu, akafungua ukurasa mpya, akanipa address kuandika maandiko mengi, lakini andiko la kwanza ambalo niliandika NBC limenipa faraja kubwa, limetoa matunda makubwa, na mimi nataka niahidi taasisi ya NBC, benki ya NBC kwamba sitawaangusha kwa kile mlichoniletea, maana ni msaada mkubwa ambao sasa unaungana na nguvu za wananchi kuhakikisha kwamba tunafikia lengo lile ambalo wananchi walikuwa wamekusudia pamoja na viongozi wao. Lakini nichukue nafasi hii kubwa sana kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge wangu, Mheshimiwa Profesa Sospeter Muhongo, kwa jitihada kubwa anazozifanya kuhakikisha kwamba shule hii ya Kiriba Sekondari baada ya muda sio mrefu inapata advance. Lakini pia nikuhakikishie mwandishi wa habari kwamba shule hii ina viongozi wazuri, ina usimamizi mzuri, walimu wanashirikiana kwa karibu, na nadhani hata matokeo haya ya form 4 ambayo wanafunzi wamemaliza mtihani kesho kutwa hii, matokeo yake yatakuwa mazuri kwa sababu ya mshikamano mzuri uliopo kati ya mwalimu mkuu pamoja na walimu wa Kiriba Sekondari. Sina mashaka ya utumishi wa walimu wa Kiriba Sekondari, na nadhani hata serikali haijakosea kuniletea vijana hawa na watumishi hawa. Ni watumishi bora, na katika uongozi wangu na kwa jamii inayowazunguka inayozunguka taasisi hii, hatujasikia chembe chembe ya utumishi wa mwalimu kuhusiana na uovu wa aina yoyote, hasa kwa wale vijana wa kike. Mimi niwashukuru sana watu wa NBC na nitaendelea kuwaomba. Mwanzo wa msaada huu usiwe mwisho. Nitaandika na nitawapigia hodi tena kwamba kwa pale nitakapokuwa nimepungukiwa nitaendelea kuwaomba msaada wa namna hii. Asante sana.
Kwanza kwa majina naitwa Regan Amnoni Michael, ni afisa mkata wa kata hii. Nafikiri kwanza nitumie fursa hii kuwashukuru sana NBC Kwa sababu uwepo wa mabweni hapa shuleni utafanya kwanza wanafunzi wenyewe wapate muda mkubwa sana wa kujisomea, kwa sababu watakuwa wote wako hapa wanakutana, hakuna ile habari ya mmoja yuko huku mwingine yuko huku. Kwa hiyo msaada huu ninategemea sana nje tu na mambo mengine tutasimamiana sisi kama walimu, lakini hata watoto wenyewe pia watakuwa na umoja wa pamoja ambao wao kwa wao utawafanya wafike mbele kwenye masomo yao. Kwa hiyo tunashukuru sana NBC.